Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me.
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Sijui hata sionangi akirudi kwa nyumba, hata sijui anarudingi kufanya nini.
Sasa akiamua kujikalisha, si hata mimi nitajitenga kwa hiyo nyumba.
Eh? He.
Hata heri mtu alale kwa nyumba yake kando, lakini nyumba ni moja. Hiyo nyumba tulishajenga tukiwa pamoja. No, lakini mambo ya huyu mtoto mwingine kunisingizia. Huyu kijana hata sielewi ni nini kinaendelea kati ya hawa wawili na huyu kijana.
Unajua kama huyu mtoto wako alipata huyu kijana.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, Baba Becky ameweza kuwasili hapa. Mam, huyu ndio mzee wako?
Aha. Eh, eh.
Ha? Becky, huyu ndio babako? Daktari, umeweza kuona baba yake? Aha.
You know.
Ai, huyu si mtoto wangu.
Eh?
Huyu si mtoto wangu.
Mm. Mbona unamkata?
Ai, uliza mama yake mahali alitoka.
Ni bibi yako huyu lakini.
Ni bibi yangu.
Mhm.
Lakini huyu mtoto sijai muelewa na simjui.
Mm.
Simjui kabisa. Juu kutoka kitambo hatujai
Patana. Like haujai mpenda. Mam, mbona mzee anasema hivi?
sijai mpenda.
Sasa mimi hii venye nilikwambianga kitambo, venye tu tulioana nikapata mimba, alisema hayuko ready na familia hayuko ready kulea.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ningefanya aje?
Mm.
Mimi nikajikakamua na mtoto wangu hadi nitoe, nikakataa.
Alikuwa amekwambia utoe hiyo mimba. Mm?
Sasa mimi venye tumekaa tumejisukuma, hajawahi mpenda.
Mm.
Na alituachilia tu.
Lakini mnaishi naye nyumba moja.
Eh.
Na sasa kama shida ilikuwa imetukaza na imepata tu mimba tu kiora hata sikuwa ready.
Mhm. Mm.
Hatukuwa tunajiweza, ningefanya nini?
Mm.
Si lazima ningekana hiyo mimba.
Mhm. So ulikana?
Ni sikuwa naitaka mimi, kwa hivyo hiyo sikuwa natarajia hata ni yangu.
Mhm. Angekuwa na nani mwingine? Mama unasema eti atarejea tena hata si yake.
Sasa alikataa tu hivyo.
Mhm.
Sasa ningefanya aje na sikutoa mtoto wangu.
Mhm.
Unaona venye nilipata mtoto supu.
Eh, mrembo.
Sasa hii mlembo, sasa hata naringa na yeye tu.
Mm. Mm.
Walai Trish, simwache story ya familia tu mnisaidie.
Eh.
Unajua huyu kijana huyu ndio bwana ya mke wako. I think unamjua.
Na sasa nini wamemfanyikia? Nini nimemfanyikia? Najikuna kila mahali.
Imagine.
Mimi shida na huyu kijana anakuwa mzuri. Huyu kijana hata siwezi kusema naweza lala njaa akiwa nje ama niende kukaa na wazee mahali kama hajanirushia kakitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu kijana namtambua sana. Sasa sijui ni nini wamemfanyia.
Mm.
Mimi sielewi ni nini inaendelea.
Mbona babako anaongea hivyo?
Mzee anakuanga hivyo na ni friends na George.
Ha. Mm.
Ni kijana mzuri na kijana hata ukimwangalia hivi si ati kijana mbaya.
Sasa wewe ni nini kibaya na wewe?
Si mbaya.
Ni nini kibaya na wewe? Sasa tutupe mtoto sababu ya huyu. Hata huyu akienda, huyu akienda akufe, si utazika tu mtoto wako.
Huyu simjui, huyu namuelewa vizuri. Huyo mtoto kutoka kitabu si unaelewa, sijai muelewa mimi.
Utabaki na huyu. Huyu atakuwa wako. Huyu atakuwa wako.
Sijai mtambua.
Hakuna wakati atakuwa wako huyu.
Huyu kijana unisaidia, huyu unisaidia wapi?
Eh?
Huyu hajai nisaidia mahali.
We, hajawahi hata asiwahi, hata asiwahi.
Hajai nisaidia mahali. Huyu namtambuanga.
Sasa nimekuachia huyu kama ndiye wako, nimekuachia huyo sasa.
Juu sasa mshajifanya, mshajifanya vichwa ngumu wawili juu mshakuwa wakubwa sasa.
Ni sawa, ni sawa.
Hata hiyo nyumba sinaga amani.
Enda na yeye, enda na yeye.
Hata heri niendage kulewa ndio nikuwa na amani.
Sasa huyu, unasikia?
Unanga amani kwa nyumba?
Hawa wawili wakiwa kwa nyumba sinaga amani.
Eh. Eh.
Hata heri nigonge na huyu kijana niende nikae na wazee, nikirudi nikuje kaa nimelala.
Mhm.
Juu hata chakula kupata ni shida kwa hiyo nyumba.
Hawakupei?
Sasa hata tunampea aje?
Nipati.
Mhm.
Tunampea aje?
Analetanga?
Hapana, hareti sina kwambia.
Mm. Mm.
Alitukataa kitambo.
Mhm.
Hata sijui, hata sionangi akirudi kwa nyumba, hata sijui anarudingi kufanya nini.
Akiamua kujikalisha, si hata mimi nitajitenga kwa hiyo nyumba.
Eh?
Hata heri mtu alalage kwa nyumba yake kando, lakini nyumba ni moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu hiyo nyumba tulishaijenga tukiwa pamoja.
Mhm.
No, lakini mambo ya huyu mtoto mwingine kunisingizia.
Mm.
Huyu kijana hata sielewi ni nini kinaendelea kati ya hawa wawili na huyu kijana.
Unajua kama huyu mtoto wako alipata huyu kijana na rafiki yake?
Nikidhani walikuwa marafiki.
Mm. Mhm. Mhm.
Juu
Walikuwa marafiki as in, huyu alikuwa na rafiki yake msichana anaitwa Sabrina. Unajua Sabrina? Babako anamjua?
Ashakuja home mzee
nikampata na yeye na akaniambia huyu ni rafiki yake.
Mm.
Anaitwa Sabrina.
Sasa alipata Sabrina na bwana yake. Bwana yake alikataa binti yako wakati binti yako alikuwa kwa wheelchair.
Sasa mambo ya wheelchair sikujua, hata hiyo kupatana yao sikuelewa, mbona akachukua Sabrina akaacha huyu.
Mm. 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 Mhm.
Sasa Trisha, si nilikwambia maneno ingine hatumwambiangi.
Ashughuliki. Juu
Sasa tunamwambia nalichukia tu huyu mtoto.
Mhm.
Hata alikuwa anatamani tu akufe.
Mhm.
Na sasa makosa huyu kijana kupenda Sabrina ilikuwa gani?
Alikuwa anatamani akufe.
Ai.
Si unasikia? Si unasikia?
Ingekuwa ni gani?
Daktari, unasikia?
Si alika eh?
Si labda alikoseshwa amani kama vyenye nimekoseshwa, ndio akaona achukue huyu Sabrina huko, labda ndio kulikuwa na. Sasa hii ni mambo gani huyu kijana anapitia?
Unajua alimkataa because mtoto wako alikuwa amegonjeka miguu for 3 months na Sabrina alienda kwa wachawi.
Na sasa Sabrina yeye mwenyewe si ndio alikuwa rafiki yake wa karibu.
Mm.
Sasa kaa ameona huyu amemkosesha amani, mbona asichukue rafiki yake? Labda hapo ndio kuna amani. Ni kuongea,
Sasa si unasikia?
Mm?
tunaongea point blank.
Mhm.
Labda amekoseshwa amani hapa, si mtu yutafuta mahali kuna amani.
Mhm.
Kweli huo ama uongo? Ni kweli, ukikosa amani kwako, hata sio mama yako peke yake yuko kupika vizuri.
Mhm.
Ukienda upikiwe mahali pengine unaweza hamia hapo.
Mhm. So nataka kuniambia pia unatafutanga amani nje.
Kwa wazee juu tutaongea mawili matatu, no si kwa mwanamke mwingine.
Mhm.
Na nikapatana na kama huyo,
Mm?
nikapatana na mwingine kama huyo.
Mhm.
Acha nitafuta amani kwa wazee.
Mhm.
Nikikunywa nikuje nilale, mimi sina mambo.
Mama unamsikia?
Nimestuka. Hiyo hayo mengine hatuwezi toa yote.
Mm.
Za nyumbani hizo hizo ni za home.
Hiyo ni ya nyumba. Trisha hiyo.
Sio kama vyenye mmefikiria.
Wacha nifunikia.
Sio vyenye mmefikiria.
Anatafutaga furaha kwa wanaume.
Si furaha.
Kwa wanaume.
Tukuongereshana na wazee. Tukikunywa mbili moja.
Hata mimi kama daktari vile nilikuwa nasikia hiyo.
Wanaongeleshana na wakina nani?
Ati anatafuta kwa
Wazee.
Na wazee tukikunywa mbili moja.
wanaume. Hakuna.
Anatafuta furaha kwa wanaume.
Hiyo ni uongo.
Sasa
Hiyo ni furaha gani unatafuta kwa wanaume?
Kwa wanaume.
juu sasa kama kwa nyumba huna amani, si kwenda mahali wazee wako mnakunywa supu, mnakunywa mbili moja, unarudi nyumbani.
Mm. Na mbona unapenda huyu sana kushinda mtoto wako?
Juu sasa huyu
Mm.
nyumbani sipati kitu na sasa nguvu imeniishia.
Mhm.
Si hata ya kibarua siwezi.
Mhm.
Lakini huyu kijana at least huyu kaa hivi ananiambia, mzee, pata kitu kidogo ya kukusuku, mbona nisimpende?
Mm. Mm. Mm.
Si ananishughulikia?
Simona, mimi hata siko stingy. Mi hata mi sinaona
Huyu kijana kwake siwezi sema ubaya wake, hata sijui ni nini inamfanyikia kwa saa hii.
simnisamee tu wake.
Ama inamfanyikia
Mama, ushaimpata na mzee? Ushaimpata like mzee wako na hiyo mambo ya kupenda wanawake?
Unauliza. Lakini hiyo si ndio wewe. Wacha kunijibua sana na maneno ya nyumba.
Mama, unaweza ongea. Unaweza ongea tu. Mm.
Unajua sasa sijui toka kwake.
Aha.
Unaona nimekaa tu kwake.
Eh. Mm.
Sasa kumtoa nguo we. Hey, lakini wacha tu nifunike.
kupatana na marafiki wanaume, hiyo ni makosa.
Mbona ulikataa huyu mtoto akiwa mdogo?
Juu sasa siko nategemea, ama siko natarajia huyu apate mimba kulingana na mashida zenye tulikuwa nazo. Sasa alipata mimba tu hivyo kitu kiholela, sina kibarua, sina kazi, na nilikuwa nimemkanya asipate mimba kabla
Mhm.
Na si nimemlea, na kwani nimemlea na mawe ama nimemlea na mchanga?
hatujajipanga. Na sasa sina shida, hata mimi bado nimechangia juu nyumbani mliko naishi ni mimi nilijenga. Kwani amemlelea wapi?
Mom, usikuwe na aibu. Unaona venye huyu mzee like anakudhalilisha hapa.
Usikuwe na aibu. Usikuwe na aibu.
You can see. Unaona venye anafanyia mamako na hata anaongea mbele yako venye anakuchukia. Mom, unaweza ongea kitu yoyote.
Mm?
Ongea.
Wewe ongea tu.
Wewe ni kama unaficha mambo mengine hapo unasema ni ya nyumba.
Juu usifiche.
Kila mtu anakuwa na
Ongea.
Hey.
makasiriko yake. Hata wewe huwezi fanya vitu kama sijatarajia.
No, unaniulize unapenda bibi yako? Ulikuwa unampenda huyu kweli?
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa anaweza nipenda aje? Mimi mtu anichukie, achukie mtoto wangu ananipenda aje?
Kabisa wakati huo, lakini kwa saa hii.
Mhm.
Hata jiweke kwa hiyo kiatu yangu, achukie mtoto wangu
Si kwa saa hii.
Mhm.
na ni wake, ni damu yake.
Mbona hao wengine siwachukii?
Si ni damu yake.
Mhm. Mm.
Anaichukia aje? Mimi ndio ananipenda.
Mhm.
Mbona hao wengine siwachukii?
Mwambie aache maongo. Hiyo ni maongo.
Mhm.
Aongee ukweli.
Direct hiyo ni maongo.
Mbona hao wengine siwachukii?
Usidanganywe.
Hao wengine wamemfuata. Mbona siwachukii? Mbona nachukia tu huyu?
Mbona unachukia huyu msichana?
Juu siku haikuwa matarajio yangu apatikane wakati nilikuwa na shida.
Sasa kama wanamchukia na mimi alikuwa anifanye Trisha.
Sasa huyu kijana hata sijui mnamuuliza nini. Na sijui ni shida gani.
Mwenye amempea kiboko ni daktari, unafeel
Nampatia kiboko. Juu amefanya nini?
ni yeye amempea.
Makosa yake ni gani?
Arudishe pesa ya mtoto wako.
Arudishe. Mimi sijui mahali pesa au mahali ya mambo ya mtoto.
We, usiongee mengi. We, usiongee mengi.
Huyu si mtoto wangu, kwa hivyo mimi sijui mahali pesa walipatiliana.
We, na wewe unataka kutuanika.
Haya.
Funika zingine.
Haya.
Kuna pesa wenye, kuna mali pesa walipatiliana pesa.
Hatuongeangi sana. Si unaona? Si unaona?
Si ni ukweli kama ni mtoto wako huyu?
Wewe
Ndio hiyo.
Si unaona?
kijana, kuna mahali mlipatiana pesa na Beki?
Hawa watu nimeona wako kimoja.
Hakuna.
Hawa wawili
Ati hakuna.
Hawa ni wanaume wawili.
Na sasa
ni kama kuna
Wako
kama huyo
kitu anajua anatupima, ndio maana anatuuliza uliza maswali.
ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Ama kwa hivyo your dad anajua kitu yote, anatuuliza maswali ili atu.
Hey.
ongea ukweli, mimi kuna kama sijaifuatilia mambo yake ningejua mahali walipatilia na
Anatu blackmail.
Na si umesikia?
pesa.
Basi wacha mambo yetu na huyu mtoto wangu tuifunike.
Na sasa shida ya huyu inakujiani ama ni juu huyu nisaidia?
Wewe ufai kwanza hapa kumtetea. Sisi ndio tumefanya akue in that state.
Labda chenye inamfanyikia ni juu huyu nisaidia. Nikimwambia kitu kidogo anipatia. Ama hiyo ndio inafanya ateseke hivi?
Mama ushampata? Mama nilikuuliza hiyo swali na huku nijibu. Mwana huyu bwanako ushampata like ukiwa na mimba hivyo kupenda wanawake vitu kama hizo?
Na si ndio?
Hapa.
Ndio hiyo.
Si ndio?
Ongea ukweli.
Ndio anaita wanaume.
Anaita wanaume.
Hey. Si ndio?
Ongea ukweli.
Kwa alikuwa anajificha.
Si ndio maana nakwambia mambo ingine ni
Ongea ukweli.
Oh.
ya nyumba tufunikie wewe.
Ongea ukweli.
Si ndio hiyo?
Hey, unajua sijai toka kwake.
Wacha nijiongelee mimi mwenyewe.
Sasa siwezi mtoa nguo
Wacha nijitetee mimi
Hebu
sana.
mwenyewe.
ongea.
Haya, hawa wanawake wangu wengine ni pombe. Si ati wanawake binadamu pombe.
Pombe unaweza oa pombe.
Unaona?
Hiyo ndio nilikuwa imenioa na ndio nilikuwa nakataana na maneno yao.
Aya. Hiyo ni uongo.
Hiyo ndio najiongelelea back from my heart.
Na mbona venye nilikuita nikakwambia bibi yako na mtoto wako ndo wako. Ukakataa, venye huyo amefika hapa ndo ukakuja.
Juu nisaidia. Hawa hawezi nisaidia kitu yoyote, wanakuwa kimoja hivi. Hata na waogopanga saa zingine na wanaweza nipangia, wanimalize, wananiangamize.
Unaona sasa vile wamenifanyia dad. Unaona?
Sasa makosa ya huyu ni gani? Makosa ya huyu sasa mnahangaisha mtoto wa wenyewe. Na akaaga saa hii.
Si akufe tu.
Tutaanzia wapi?
Trish,
Mm?
Tutaanzia wapi?
due to my own respect because he's my dad na actually kama kuna kitu hujajua mimi na yeye we don't converse.
Mm.
I'm a mature person right now. So, kenye unauliza ati kwa nini tunasumbua kijana yenyewe, tuachie. Sawa.
No, sasa familia ni moja, itabaki familia ni
Dad.
Mama, hebu ongea na bwanako.
moja. Familia itabaki ni moja. No, kijana wenyewe akapata mabaya saa hii, tutalaumiwa tukiwa familia.
Na.
Okay, unamtetea kama nani mama? Ongea na bwanako by the way. Mimi
Kama
So wanisamee tu.
nimechoka.
kijana
Nani? Sasa nimekwambia ukure ujeuri wako.
binti yangu
Sawa? Kura ujeuri wako.
kama ana ujeuri naomba tu mumsamehe. Na mimi si mjeuri kwangu.
Wewe unaomba kama nani?
Mimi naongea kama mzee wa hiyo boma.
Si, nimeomba msamaha. I'm sorry.
Wewe si mzee wa mtu hapa because pesa inahusika hapa ni pesa yangu.
Wa hii boma, wa boma yenye tunaishingi tukiwa sisi wote.
Kumbe shida yote ya huyu mtoto wangu inatoka kwa baba yake, si ndio?
Mhm.
Sasa shida hii imekuwa wapi?
Kutoka mwanzo.
Daktari umeelewa.
Kutoka mwanzo
Mahusiano.
Nilikuambianga.
ukachukia mtoto wangu, ndio maana imefika hapa, si ndio?
Sasa nilikuwa nimekuelezea usipate mimba.
Sawa, sawa.
Hapo ndio shida ilianzia.
Iko sawa. Sasa ako mkubwa sasa.
Mimi kama daktari
Sasa ni sawa.
Anataka kwenda kwake.
nimekuambia.
Sasa ndio hii.
Neno lote
Unamfuata hadi kwake.
Kwangu, hadi kwangu.
litokea
Ulimchukia ukamfuata hadi kwake.
Sasa sijamfuata
Seriously.
Na nikuulize, alikuchukia hata ukiwa mdogo kabisa?
na
Nimezoea Trish, nimekwambia tuongeangi.
Akiwa kwa tumbo, si akiwa mdogo.
Na venye mama ulienda kumzaa, alikuja hata hospitali, ulienda hospitali kumwona?
Wapi? Wapi?
kitu
Hata jina sina kwambia nini?
sikuwa natarajia unaenda kuangalia nini?
Takujaje na unasikia vile anaongea.
Hata jina si ni mamangu huyu.
Eh?
Na nilizalia kwake.
Wacha apatiane huko.
Eh?
Ha?
Wacha apatiane jina, jina si shida. Jina si shida. Si sahi amekuwa.
Mhm.
Anora, lakini kitu sikuwa natarajia huwezi nilazimisha ikue yangu. Aje. Makosa ni ya nani? Hata akaa anafanana mimi naweza ruka juu. Niseme sio wangu.
Trish, hizi ni vitu mimi nimezoea for like 22 years since I was given birth to.
Thank you no, lakini kijana wenyewe, shida yangu ni kijana wenyewe.
Lakini si mnaongea sana haki. Si mimi naumia. Si mnisamee tu.
Wewe nyamaza, wewe nikwambie unyamaze wewe.
Wewe mbona like mmekuwa mkiongea na baba nani?
Si you know.
Na yeye
Tunaongeaga. Tunaongeaga.
Mhm.
Mimi nasikia tu uchungu.
Hata nikikaukiwa na muongeresha.
Niulize, kwa hivyo tunamaanisha hata akitoka nini akikuja Kenya ulikuwa unajua? Akitoka kazi alikuja. Mm.
Mimi si kujua kama amefika, juu mimi nika kitu nilikuwa napata tu kwa simu.
Mm.
Sasa hata akiwa Kenya sikuwa najua kama yuko Kenya ama yuko wapi.
Mhm. Kwa hivyo ulikuja kujua aje baadaye, ama ni yeye alikupigia simu akakwambia ako Kenya?
Sikuelewa. Mi nilistukia ati amepatikana mahali akitembea, najiuliza ashafika.
Mm. Ashafika.
Na hiyo namba yenye alinitumia nayo ni nini? Nikaona na yenyewe ni ya Kenya.
Mm.
Si ndio tuliongea baadaye.
Mhm.
Aenda kuja kukutembelea sasa leo ndio nimemuona kutoka hiyo wakati.
Mhm.
Hao watu wamenitupia kujikuna.
Sijaimpata naye tena. Pole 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 pole. Lakini mbona huyu kijana umie hivi?
Hiyo pole yake itakusaidia wewe.
Sisi tu itakuwa ni aibu kwetu kama familia. Kijana huyu wenyewe ikabaki.
Wewe unajua hakuna kitu unajua. Nyamaza, nyamaza.
Sasa sinafaa kuelezwa sasa.
Venye hakuna unaelezwa nini? Venye ulinyamazia.
Chenye sijui.
Venye ulinyamazia, hebu nyamaza tu.
Nielezwe chenye sijui. Acha ninyamaze muongee, bora
Wacha ni deal na hawa watoto.
tu kijana wenyewe awe sawa.
Unajua Trish, huu ni bwanangu si bwanake. Sawa. This was my husband to be.
Ndio, na sijakataa. Na mbona nateseka?
Si husband to be kwako.
Mbona nateseka?
Wewe unauliza kama nani?
Wewe unaweza furahia bwana yako akiteseka. Na usiniambie ati mama yako aliteseka nilikuwa.
Nafurahia sana.
Sifurahia mwenzako akiteseka. Ndio hata kama uliteseka. Kwa wakati unaweza omba msamaha.
Hadi saa hizi tunateseka tu.
Inafika mahali pengine unaomba msamaha.
Maybe ungeguruma kwa hiyo nyumba, hatungekuwa tumefika huku. Ungeguruma tu kama mwanaume.
Alafu amekuja kumtetea na hajui ile pesa yenye mimi namo.
Na sasa wewe unajua hii makosa yote ni wewe umeileta kwa hii boma.
Hapana.
Wewe usinipigie mamangu wewe, we. We mzee mlevi wewe, usinipigie mamangu wewe.
Wewe. Wacha ni kwa mlevi no, lakini hapana.
Na unapiga mamangu kama nani? Hebu songa hivyo.
Hapana.
Wewe
Unapiga mamangu kama nani?
Unataka
daktari.
Na daktari amekufanyia nini?
Hii mambo yote. Unaona hata uongei na wewe ni mwanaume.
Nani? Mimi siwezi ongea.
Huwezi ongelelea. Na labda hata wewe ni umeleta hii maneno yote.
Mimi naongea na wewe ndio ulifanya hiyo.
Nimeleta wewe si mwanaume.
Ona we, hebu songa hivyo.
Mimi sijaona mtu anaruka mtoto yake.
Usinisukume, usinisukume. Hapana.
Ati huyu si mtoto yangu.
Lakini wewe ni mwanaume, wewe unaweza ingia hapo katikati na utatue hiyo shida.
Hakuna hata
Wewe ni mwanaume mgani umekaa tu umepocket, huwezi ongelelea kitu kama hiyo.
siwezi tatua. Mimi siwezi, mimi ni daktari.
Yeye ni daktari.
Mimi ni daktari.
Wewe ni daktari.
Hey.
Okay. Unaona daktari mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume, songa hivyo.
Dad, so
Oh.
Mwanaume.